Wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na rehema zake nyingi, kwa Jumapili nzuri ya ibada nzuri ambayo ametupa neema.
Ndiyo. Ndiyo,
Ni wengi walitamani kuifikia siku ya leo.
ndiyo, ndiyo,
Sio kwamba sisi tulioko hapa tuna mengi mema tuliyoyafanya, hapana, bali unakuta ni mengi mabaya ambayo wengine unakuta tuliyafanya, ila Mungu pengine ametuacha akiamini ya kwamba tunaweza kuzidi kubadilika siku hata siku.
ndiyo, ndiyo,
Leo niko na Pastor Amoni.
ndiyo,
Kama kawaida yetu mara nyingi tumekuwa tukionekana kwenye Amoni TV. Pastor amefundisha vitu vingi, mzee wetu Mbarikiwa amefundisha kwa wiki hili iliyopita utajiri wa milele.
ndiyo, ndiyo,
Utajiri ule wa milele, maendeleo.
wa milele,
Pastor, mimi naomba nikuulize tu katika somo lote Pastor mpaka amekuja kufika jana, umejifunza nini na umeelewa nini?
ndiyo,
Na hapo tu nifafanulie.
ndiyo. Na nakushukuru sana mtumishi wa Mungu kutoka Mlowo kwa namna vile ambavyo Mungu unakuwa unafanya kila jitihada ya kumtafuta.
Amen. Amen. Amen.
Kwanza tu mimi nikupongeze sana, si kidogo sana, kuchukua kipato chako au sehemu ya fedha ambayo ingeweza kusaidia baadhi ya vitu na kuja kwenye mazingira haya.
Amen. Amen.
Najua ni kiasi fulani cha hela, si ndogo, ni kiasi kikubwa tu kabisa ambacho unaamua kukitumia kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Amen. Amen.
Mimi nakupongeza sana kwa ajili ya hilo sana sana, si kidogo, kwa moyo wako na kwa kujitoa kwako.
Amen. Amen.
Na rudi hapo ulipouliza kuhusiana na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile aliweza kufundisha somo la utajiri wa mwanadamu wa milele.
Ndio. Ndio.
Mimi na nitaongea tu kwa uchache sana na nilivyoelewa na ambavyo naweza nikamsaidia pia mtu mwingine ambaye naweza nikamsaidia mtu mwingine popote alipo juu ya utajiri wa milele. Cha kwanza kabisa ambacho nimejifunza na kuelewa kwenye mazingira ya ibada hizi ni kwamba baba kama baba yeye anapoongelea swala la utajiri sio kwamba na mamilioni mengi ya fedha, hapana.
Amen. Mm.
Na huenda mimi nikawa na vihela kidogo kuliko hata yeye.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye fedha yake nyingi na kubwa inatumika kuweza kusaidia watu.
Wewe kwako mtumishi.
Mimi ya kwangu nadhani inaishia tu kujenga mapagala mengi ambayo hata kuwezeka mwisho wa siku nashindwa.
Amen.
Lakini yeye mpaka anasubutu kusema yeye ni doni.
Amen.
Yeye ni doni katika madoni duniani, yani miongoni mwa madoni katika madoni.
Amen.
Ni kwamba maisha yake yote amewekeza kwa watu.
Amen. Mm. Amen.
Hata pia ili kanisa tunavyoliona hivi na hivi tulivyo sisi ni kwa sababu ya yeye.
Amen. Amen.
Ndio maana anajiita doni, na ni doni, na ni doni.
Ndio.
Kwanza kumsaidia mtu kumtoa kwenye shida kama sisi tulivyokuwa.
Amen.
Wewe unajua hali uliyokuwa nayo, mimi najua hali niliyokuwa nayo.
Sana. Amen.
Nilikuwa kwenye hali ya shida, ya tabu, mvuta sigara, mtu ambaye jamii kubwa ilinikatia tamaa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kuongea ni nini hapa, mtumishi wa Mungu, ni kwamba natamani pia moyo alionao uniambukize niweze kusaidia wengine kama mimi nilivyoweza kusaidika.
Ndio. Amen. Mm. Amen.
Yaani kama mimi nimesaidika kwa kiwango hiki, natamani hata mwingine aliyekuwa kwenye mateso kama mimi, ambaye yuko kwenye mateso kama mimi, hajatoka kwenye hilo dimbwi, basi aweze kusaidika kama mimi nilivyosaidika, na hatimaye huenda na mimi mwenyewe nikawa miongoni mwa matajiri katika matajiri duniani.
Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
Karibu tena. Sijui kama uko sawa.
Kumbe maendeleo ambayo pastor ameyafundisha kwamba mimi ambayo nielewe kwamba ni maendeleo, utajiri wa milele ni kufanya mwingine kuwa kama mimi.
Ndio, ndio. Kuwa kama wewe.
Mimi nilijua pengine ni kuwa na manyumba, kuwa na nini, kumiliki vitu vingi. Kumbe vitu vingi bado havikuweza kubadili tabia zetu.
Kabisa. Kiujumla wake tukiongelea swala kumiliki hivi vitu, hivi ni vitu vinavyoharibika.
Mm.
Hata Biblia pia imetuonya kwamba tukijiwekea hazina duniani basi wezi watakuja watachukua.
Mm.
Kama ni nondo ukijiwekea zitaharibika na kugeuka kuwa udongo.
Mm. Mm.
Kwa hazina ya kweli ndivyo Baba anavyosema kwamba ni kumfanya mwanadamu awe kama wewe au mimi kumfanya mwingine awe kama mimi.
Amen. Mm. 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 Mm.
Ndio?
Kumbe mimi nashukuru sana kwa ufafanuzi wako, lakini pia mimi mwenyewe nishukuru sana kwa sababu kama ambavyo pastor alisema utajiri wa milele, maendeleo ya milele.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nimshukuru tu, hata akisema kwamba yeye ni bilionea, ni doni.
Ni kweli.
Ni doni kweli, kwa sababu pale ambapo amekuja kusababisha maisha ya mwingine Badilika yangu mimi.
Doni. Kabisa kabisa.
Mimi nasema kweli kwa mzee, kwa hilo anastahili sana, kwa sababu nakuta kwa level ambayo wengine tulikuwa ya kufanya mabaya, hakuna fedha ambayo iliweza kutubadilisha.
Kabisa kabisa.
Yaani mimi nasemaga leo hii mimi kuvaa kitambaa hiki nilichovaa najishangaa, kwa sababu mimi ni maisha ambayo sijaishi.
Ndio. Haikuwa rahisi.
Yani sio kwamba pengine tuna level fulani ya maisha hamna, ila sema tu ni kale maisha fulani ambayo unakuta unahisi ukivaa hivi basi ni kama Wa kisasa, unakuwa na vile vinguo vyako fulani, ni kama ni vigauni gauni vya 50,000 ngapi, unaona yani ni ukivaa hivyo ndo ni mtu Lakini unakuja kukuta leo hii tunakuja kufika stage ya kuvaa kama hivyo, unakuta ni mtu umevaa, umejistiri, umependeza kabisa.
Hautaonekana wa kisasa. Hautaonekana unaenda na wakati. Wa kisasa.
Mi nasema kazi mzee aliyofanya ni kubwa sana.
Kubwa, kubwa sana, kubwa
Hata akisema kwamba maendeleo na utajiri wa milele ni kunifanya mimi Esther leo hii nisifikiri vibaya, Mi nasema hii nimeielewa sana.
Kabisa. Hii umeielewa.
Zaidi zaidi mimi nina cha kufanya. Mimi Esther nina cha kufanya kuhakikisha leo hii namtoa mtu ambaye anasema kwamba mimi kuishi bila kuzini siwezi.
Haiwezekani.
Yani kwamba mimi bila kushikashika na wanaume, yani mimi mwili wangu hautulii.
Kuwa na mwanaume, haiwezekani. Hautulii.
Mimi nasema inawezekana.
Sawa sawa.
Kumbe sasa ili mimi nionekane sasa nina maendeleo ni kumtoa kwenye yule mtu kwenye changamoto ile alionayo.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho namwomba sana Mungu, sio kidogo. Na kwa alichokifundisha sana pasta kwa wiki lile, mimi pasta zile alipokuwa nazidi kwenda mbele, nilikuwa nazidi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, sawa sawa.
Nilikuwa nazidi kurudi nyuma nikijiwekea na mfano wangu mwenyewe kwamba mbona shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, mbona imeaishi haya, mbona ni kama baba anachokisema utajiri wa milele, maendeleo, mbona dada amepita haya ndo nayaona haya.
Kabisa.
Kwa sababu nakuta wengine saa hizi tunaheshimika mahala popote, sio kwa sababu kuna kingine tulichofanya.
Kabisa.
Mimi hapo nakuta heshima nyingi nazopata hata mitaani nakopita, wengi wananifananisha na Sifa. Sijajua nafanana na Sifa, sijajua wengine ndo wanataka nifanane naye, sijui.
Sawa, sawa.
Unakuta ni maeneo ambayo nikipita wananifananisha sana. Ni kwa sababu gani?
Nikufupishe tu labda tu kwa haraka haraka. Katika kuja kwako hapa, mimi nadhani ulitamani sana moyo wa Sifa.
Sana baba.
Ulitamani sana mapambano ya Sifa.
Sana.
Kwa hiyo watakapokufananisha kama Sifa, mimi sitaona ajabu kulingana na moyo wako ulionao. Na naamini utakuwa Sifa.
Amen.
Yaani wewe utakuwa Sifa kabisa.
Amen.
Kulingana na moyo na kusudio lako toka mwanzo unavyotoka kule mpaka unafunga safari kuja hapa.
Amen.
Naamini ni yako ilikuwa ni kulingana na Sifa.
Sana mtumishi, yani kwa sababu mpaka leo mzee anavyozidi kuhubiri, anahubiri. Anahubiri. Nakumbuka siku ile mzee alivyoongeaga ibadani akasema nitakuona wa maana sana ukiwa nyuma ya Sifa.
Kweli.
Nikaanza kufikiria hivi kwenye clip zangu leo naandika pacha wa Sifa akemea hiki. Nafikiria yani mpaka nikakupita. Yaani nafikiria kwa sababu moyo wa dada aliyoyaishi. Nasema yale ndio maendeleo na ndio utajiri aliyokuwa nao.
Ndio utajiri. Sawa sawa.
Aliyouacha duniani. Kwa sababu kuna muda mwingine hadi akili yangu anaiambia Esther, hivi tukipiga hesabu maisha aliyoishi Sifa ameondoka kwa staili hii, ndio hajaondoka. Mimi sikuona historia yake kama alisema alikuwa anamiliki magorofa 15, sikuona. Lakini unakuta leo hii mimi Facebook nimepokea comment nyingi, wananiambia wengi tutakuwa na amani. Yaani mpaka nasema Mungu, hebu Mungu naomba nishike. Tutakuwa na amana ukiwa kama Sifa.
Sawa kabisa.
Sijui. Ila binafsi nasema tu Mungu naomba nisaidie. Tutakuwa na kwa sababu gani? Dada maisha aliyoishi, ule utajiri ni wa milele.
Ni wa milele.
Ni wa milele.
Hata saulika.
Kwa baba anavyofundisha, mzee alivyokuwa anafundisha ukuta katika yote mimi nimesema tu Mungu naomba unisaidie. Yaweko maendeleo ambayo leo hii mimi napambana, nipambane. Pasta tupambane kuhakikisha tunasababisha wengine kujisikia vizuri. Tusiwe ni watu ambao tutakuwa tunafurahia mtu mwingine kufeli. Yaani pale unapoona mwingine ni kama anavuta vuta huku nyuma, unasema huyu sio sana. Huyu sio sana. Hapana, hayo sio maendeleo.
Sio maendeleo kabisa.
Maendeleo ni kumuona mwingine anapiga speed. Ndio maana mzee nyuma aliongea akasema tafuta kutengeneza mtu hata kama una mdomo, tafuta kutengeneza mtu mwenye mdomo kama wewe. Tafuta kutengeneza mtu mwenye mdomo kama mimi. Yaani kama nina mdomo nitengeneze mtu mwenye mdomo kama mimi. Kama nina nini nitengeneze mtu. Lakini mimi sitamani kutengeneza mtu ambaye atakuwa dhaifu kama mimi. Natamani kutengeneza mtu ambaye atakuwa strong Ambavyo mimi natamani kuwa, kwa sababu mimi leo hii mifano yote nayotumia mimi sijajua, yani kwa sababu mpaka sasa yani saizi nimekaa ibadani ndio sijaona kuingia kwenye akaunti ya Sifa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani mimi nashukuru hata mzee kuto kuifunga ile akaunti.
Sawa sawa.
Yani namshukuru sana. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusema kwa maumivu nilionayo akaunti ya binti yangu nafunga.
Aifunge, aifunge, isiendelee.
Lakini unakuja kukuta ametuachia wakina Esther. Ili tu unapoona unashindwa, unaenda kuangalia kwamba hivi dada alikuwa anaongea nini?
Sawa sawa. Tujifunze kwa kuangalizia. Kweli kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa unakuta mimi saizi simu yangu tu wenyewe. Jana usiku nalala nimeangalia.
Safi, umeangalia safi sana.
Dada, hii bidii yote alikuwa anafanya, alikuwa anatafuta nini?
Safi sana. Safi sana, safi.
Kwa nakuja kukuta anasema huyu ni maendeleo. Huyu ndo utajiri wa milele ambao nakuja kukuta leo ametuachia. Kwa mimi tu nimshukuru Mungu na kushukuru kwa ufafanuzi wako.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Kama kuna lingine la kujazia.
Hapana, mimi sina la kujazia. Nadhani tutakutana Jumapili ijayo tena. Wage tu watu wanaotutazama.
Mimi nimshukuru Mungu sana.
Ndio, ndio.
Kuna siku moja nimecheka sana, ulipokuwa umeposti. Ukasema binti aliyekuwa malaya akiwa Kiwira. Nilicheka sana ila Mungu nakushukuru sana.
Na nafanya hivyo makusudi. Kwa nini? Kwa sababu
Mimi nikasema ibada safi sana. Yaani kwa sababu, yani kwa nyuma kusema nilikuwa malaya unaogopa kusema.
Ni kweli.
Lakini saizi kwa nini nasema? Ndio maana mimi mabinti wengi wanawaambia kwamba usiogope kusema makosa yako.
Sawa sawa sawa.
Ukisema makosa yako na umepitaje, utamsaidia mwingine. Mimi leo hii niko hivi, nimefika hapa ni kwa sababu Sifa alisema sema sana kwamba nilikuwa najizini na nimeacha, na mimi nikaona inawezekana kuacha umalaya na nimefika hapa.
Kabisa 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 kabisa. Na sifa ya kwanza ya Sifa ilikuwa ni kusema makosa aliyokuwa amekosea.
Ehe. Kwa hiyo mimi nika kitu ambapo kulikuwa natamani niko pastor nikiona naye ngoja nimpongeze kala anakoandikaga pale aendeleze kale kwa sababu binti aliyekuwa malaya.
Sawa sawa. Kale.
Tunashukuru sana kwa wokovu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Sawa, tuna sawa sawa. Ndio, ndio.
Amen, amen.
Amen.